Umoja. Umeeleza msingi wake, sababu yake ni nini, na jambo jingine, tutunze sana, tutunze ile roho ya Yesu na wazee wetu kwa kuheshimu. Roho Mtakatifu aliwaongoza hawa, wakaona badala ya kugawanyika na kila mmoja kwenda njia yake na dhehebu lake, sisi Moravian niende Kimoravian, Kiluteri akae peke yake, sijui Mwanglikana, sijui kanisa la Mungu, kanisa la Biblia. Tuangalie kile kinachotuunganisha. Hiyo ndio roho ambayo iliwashika wazee wetu na wakaona umuhimu wa kuwa pamoja. Adui mkubwa wa umoja, umoja wowote ule, sio umoja tu ndani ya kanisa, ni ubinafsi. Ubinafsi. Ubinafsi umeondoa umoja katika familia, katika nyumba zetu, na ndio unasikia vilio, ndio unasikia kusambaratika kwa ndoa, watu waliopendana na wakaamua kuambatana maisha yao yote mpaka kifo kiwatenganishe. Tunaambiwa sehemu kubwa ya wanandoa siku hizi wako pamoja, lakini hawako katika umoja. Wako pamoja, lakini hawako katika umoja. Ndio hali ya ndoa. Unasikia taarifa nyingi sasa, ndoa zinavunjika, watu wanapeana talaka, ni kwamba wameshakaa hivyo pamoja, lakini pasipo na umoja ndani yao. Ndugu zangu, sio kwenye familia tu, kwenye ndani ya kanisa vile vile. Namshukuru Baba Askofu Hota amehubiri vizuri sana. Hata ndani ya kanisa moja, ndani ya usharika moja, vikundi mbalimbali, watu wanakaa pamoja, tunakusanyika kama mahali hapa, lakini hakuna umoja ndani yao. Kwa hiyo utakuta watu wanakaza tofauti zao. Kuna watu wanakaza ubora wa mmoja na maslahi ya mwingine na kadhalika na kadhalika. Lakini tumeambiwa hapa na neno hili, mtu asiangalie mambo yake tu peke yake, bali aangalie mambo ya wengine. Mafarakano ndani ya kanisa ni matokeo ya ubinafsi uliokithiri, ni matokeo ya kuto kusimama vizuri na imara katika imani katika Mungu huyu ambaye ndiye Mungu muumbaji. Ubinafsi unaharibu pia sio kustawi tu kwa ndoa na familia. Ubinafsi unaharibu hata mshikamano na ustawi katika jamii ya watu. Kwa sababu moja ya tunu muhimu tulizonazo katika taifa letu la Tanzania ni umoja, kutunza umoja wetu. Ukisikia naamka roho tayari ya kuwagawa watu kiukanda, kikabila, ujue hapo Ibilisi ameanza kushambulia, na anashambulia kwa sababu anajua akisha wasambaratisha, liwe ni kanisa, iwe ni nchi, akianza kusambaratisha basi anapata nguvu ya kujipatia kundi lake la kupeleka jehanamu. Akishafaulu kusambaratisha, anajua milango ya baraka iliyoamriwa katika umoja, watu kuwa na umoja, inafungwa. Huyu ni wa ukanda huu, yule ni wa kabila hili, huyu ni wa chama hiki na huyu ni wa chama kile. Lakini hata ndani ya chama kimoja, hivi vyama vyetu vya siasa hivi vya watu wetu hao, migongano mikubwa.
Kiasi kwamba wengine hawajui hata mwelekeo sasa ni wapi. Tatizo ubinafsi. Ubinafsi. Kila mtu anaangalia mambo yake mwenyewe badala ya kuangalia mambo ya ustawi wa lile kundi zima, ustawi wa kanisa, ustawi wa nchi ya Tanzania na vizazi vyake. Ubinafsi. Tuko pamoja kama kanisa, lakini na viongozi wa kanisa, watumishi wameacha sasa ile roho ya utumishi, ubinafsi na kuangalia maslahi yake peke yake. Na Mungu aturumie. Mungu pesa ndiye amekuwa Mungu wao, badala ya kutumikia, kulisha kondoo wa Mungu na kusimama katika ukweli wa neno. Maslahi binafsi, pesa. Hata kutumia njia za vitisho, njia za udanganyifu, kuwatisha watu ili watoe sadaka. Ndugu zangu, watumishi, najiita watumishi wa Mungu, turudi katika wito na kufanya kazi na huduma hii kwa uaminifu. Ndio alisema, sio kujifanya mabwana juu ya kundi tulilokabidhiwa na Mungu, wala si kwa kutaka fedha ya aibu. Ukirudi kwenye familia, saa nyingine ni hiyo hiyo. Wazazi, baba anaenda kikwake, mama kikwake, watoto kikwake, na yote inayoleta sasa ugomvi, mafarakano na kuanguka ni ubinafsi. Mungu atusaidie sana. Ni wakati wa kuombea umoja kwa nguvu zote, kuombea umoja kwa unyenyekevu wote. Mungu arudishe umoja pale ambapo umetoweka.